Katika maswala tofauti, yani tutizame yale nilosema mambo tofauti tofauti.
Mimi bismillahirrahmanirrahim, nataka kusema hapa alipofikiria Mwalimu Juma.
Naam, naam,
Kwanza mazingatio la mwanzo ndio uliona kwamba ulimwengu wote kwamba huu viliomo ndani yake ni milki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Allah anaviendesha vile anavyotaka kwa mujibu wa makadirio yake, kwa mujibu wa matakwa yake.
jalla jalal.
Vyote vinaonyesha nguvu zake na uwezo wake na kudra zake. Hii ni nukta ya kwanza. Nukta ya pili, zalzala haina mahala maalumu. Mimi kwa mtazamo wangu ninavyoona kwamba japo kuna maeneo kisayansi yanasemwa kama haya ndio manatiki za nini, maeneo ambayo labda zilzala zinatokea mara kwa mara, lakini tutambue kwamba ardhi yote ni urdha, yote iko wazi kwa ajili ya kutokea afa la aina yote. Ni kwa nini nimetumia nukta hii? Kwa sababu hata hapa kwetu Zanzibar imeshawahi kutokezea zilzala Unguja hapa hivi, na hii ya juzi pia wasema katika maeneo ya Konde pia imepatikana, imetokea.
Hivi mwezi huu kwa chake nimesikia
Kwa hivyo
Hata kwenye zile ramani za kidogo utakwambia kwamba Pemba inaonyeshwa naam, vitu kama
ndo kwa hivyo ndo hii inanipa hoja kwamba ni zilzala ni pahala popote hapa ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala anaweza japo anaweza akaleta, japo nyingine zinaonyesha kama zina takthuru katika sehemu nyingine, lakini popote upo uwezo wa kutokana.
nyingine.
Kwa hivyo ardhi ni jeshi la Allah Subhanahu wa Ta'ala dunia nzima, ulimwengu mzima, sio pahala maalum. Kwa hivyo na hapa zingatio, na maana kwa hivyo hata sisi tunapaswa kuzingatia katika swala hili, vipi tunaweza tukajikinga na matukio kama haya litakapokuja kuwa kubwa katika nchi zetu. Tusije kaona kwamba sisi kwetu haitokezei. Unajua ni kuchukua hadhari ya miaka 200 mbele ni aula kuliko kwa kuchukua hadhari ya siku moja.
Sasa hivi tunajenga maskuli ya ghorofa sasa.
Unajenga mapya, unajenga jamii mpya.
Naam.
Kwa hivyo ujenge upya ule ambao utakuwa unalingana na tahadhari vile vile. Na unawafundishe watu vile vile kufanya nini? Kukabiliana na vitu kama vile. Mfano watu kufanya kitu kipya. Mfano kama kwetu sisi leo labda utengeneza masoko mapya. Masoko mapya lazima vile vile utengeneze watu watakaoweza kutumia masoko mapya.
Naam.
Sio kama umetengeneza masoko mapya lakini kwa watu ambao nini?
Alafu tuachie tu kwamba tuseme tu tushajenga hivi alhamdulillah, tunasonga mbele, lakini hatujaitengeneza hii jamii kuendana na ile.
Watu vile vile local kila vile tumejenga watu vile vile wanaburura wana maovyo. Nafikiri umenifahamu nukta.
Naam, naam.
Kwa hivyo hata hizi za watu wawe vile vile nini katika jamii watengeneze waweze kukabiliana na masuala. Sio utengeneze vitu alafu watu hawana uwezo wa kukabiliana nao.
Yani unatengeneza soko zuri mfano Malindi, lakini sasa huku akitoka kule anaburura anaingia nalo, huku umetiwa tiles nini, lazima wabadilike na wao.
Hiyo lakini matumizi ya watu vile vile anaburura hamna vile vile, yani kama vile mwanzo amekuwa, unaona. Ubadilike. Kwa hivyo lazima tubadilike na sisi kwa mujibu wa maafa yanapokuja.
Na aiwa
Tumeona ardhi inamung'unywa na bahari.
na
Haya ni maafa. Kwa hivyo lazima tufanye nini? Watu wafunze watu vipi kukubaliana na kukabiliana masuala kama mazingira kama yale yanayoharibika. Kwa hivyo halafu zingatia jingine tujue kwamba zilzala na maafa mengine yote ni tanbihi kama Mwalimu Juma kwa watu wanaoghafilika. Tumefahamiana Na sisi tunaghafilika, tunajisahau. Kwa hivyo vile vitu wakati mwingine vinakuja kutushtua. Kama watu wa Adi walipojidhani kwamba wao wana nguvu zaidi, wakasema man ashaddu mina quwa, wakasema nini?
kuwa aiyo
Nani ana nguvu zaidi yetu? Wakaletewa vitu wakaonyesha kwamba wao nini?
si lolote si chochote.
Basi si lolote si chochote, wakaangamizwa. Alafu wakati mwingine vile vile ni dhidi ya ovu na maasi. Haiwezi kukatalika maana yake. Sawa, kwa sababu tulivyosema katika aya, wama asabakum min musibati fa bima kasabat aydikum wa yafu, kama aya ilivyokuja katika aya sura Shura, wa yafu an kathir. Kwa hivyo ni uchafu ukikithiri vile vile, na bahati nzuri kwa wetu sisi wa Kiislamu si umma kuangamizwa moja kwa moja. Na hilo ni swala jingine muhimu maana yake.
Ndio
Umma wa Kiislamu si umma, kwa sababu ni umma wa mwisho. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala hau nini?
anawapuruzia.
Anawapa nafasi ya kutubia na mitihani ile warejee,
na mitihani.
Kwa hiyo hii mitihani ni uzinduzi kwetu.
waitizame ni neema, ni zingatio jingine.
Na
Na nukta muhimu kwamba vile vile mitihani ni neema,
na
kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema nitakutia katika mitihani bil khairi nini wal shari, au sio?
na
Bil khairi wa shari fitna, ni kwamba nitakutieni katika mitihani kwa kupitia khairi na kupitia nini mambo mengine ya shari vile vile. Kwa hivyo na haya yanapokuja ni la tasabu shara lakum bal huwa khairu lakum, kama nilivyo, bali ni khairi na ni katika jumla ya neema kwamba niyo watu kutafakari, kuwa na fikra, kujengea fikra mpya.
Ya kukabiliana na mambo pia ni neema. Kukua katika swala zima la elimu, kukua katika masuala ya tiba, kukua katika masuala ya uhandisi, kukua katika chungu nzima pia kuna watu wanatakiwa wakae chini na kukumbuka vile vile na kutanabai kujenga woga mbele ya Allah, kuamrisha mema kwa mabaya, daima kuwa na watu wenye kutubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuwa wa kweli na ikhlasi, kuacha dhulma, na ile swala muhimu, na kurejesha watu haki zao, kuwa na tabia ya huruma katika jamii, mfano mkubwa kuwa na huruma na mdogo, vile vile kinyume chake, dhaifu kuwa na mwenye nguvu kuwa na huruma na dhaifu, mwanamume kuwa na huruma na nini na wanawake na hali zake.
Naam,
Haya ni mambo ambayo yakijengeka, walau ana ala alqura amanu wattaqau lafatana alaihim barakati min samaa wal ardh, kwamba laiti watu wangeamini basi tungewafungulia baraka kutoka juu na juu na chini.
Utakao la fatahna
Kwa hivyo na maana ikiwa watu kuna kusuru, kuna mapungufu, basi tujue kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anapoletea mitihani ana kwa ajili ya kutukumbusha.
mapungufu. Naam.
Kwa hivyo ni vile vile ibra nyingine mwenyekiti hapa, kama muda unaruhusu, kwamba zilzala ya siku ya kiyama inamaanisha itakuwa ni kubwa, ni kubwa mno.
Naam. Mno.
Wewe sekunde ya hizi kipimo cha Richter 27 hii au ngapi ilikuwa ni 7.7, sio? Ni swala la yani haifiki dakika, lakini maafa yake angalie kwamba nchi imesogea mbele mita 3.
Bado kidogo.
Hujafahamu maana zilzala iliyotokezea kwamba ile ardhi imechukuliwa mita 3 imesogea mbele.
Naam.
Mfano kama ile jengo la ZBC hili siliko hapa lilipo leo, unalikuta limesogea
Ndiyo. Naam. Naenda barabarani.
limekaa katikati ya barabara hapa Masjid Mushawara hapa, na Masjid Mushawara imepelekwa mbele zaidi, na nyingine imekwenda hivyo.
Masjid Mushawwar. Naam. Mbele zaidi. Naam. Allah.
Kwa hivyo ina maana nchi imefanya nini?
Imejivuta.
Imejivuta. Ndio maana wakapotazama zile barabara utaona barabara zime nini?
Zimefinyika finyika, zimekatika katika.
Zimekatika, zimefanya esi hasa kuonyesha kwamba ile ardhi sio imepasuka, bali imekwenda imemove.
Naam. Allah.
Sasa
Hapa anatuonyesha kwamba Allah bado anaendelea kuumba, wa yakhluqu ma la ta'lamun.
anaendelea kuumba na Allah siku zote sisi siku zote tuko katika kuumbwa.
Naam.
Yaani mtu asifikiri kwamba kuumbwa kume kila yaumi huwa fishani kila siku, kwa sababu kwanza kila siku tunakuwa, kila siku basi na maana tunaendelea kukua.
Kumekwisha. Vile alivyo ndo basi umemaliza. Ala. Allah.
Kwa hivyo vile vile nukta nyingine kabla sijamalizia, kujifunza njia za kujiepusha na hasara kadri ya uwezo wa mwanadamu. Tumefahamiana hii, tunasisitiza tena ni katika funzo. Hata umma zilizopita kuangamizwa sio maana kwamba ni kuondoka viumbe vyote, bali ni kwa ajili ya kuwepo wengine wapya wazuri. Ndio maana sisi katika Allah tutaombea Rabbi wale waliochukuliwa, basi Allah abadilishie nini?
Walotangulia na kizazi chema.
Abadilishie wa kizazi kichukua bora zaidi, abadilishie kheri zilizokuwa bora zaidi. Alafu ibra nyingine hapa mimi naona kwamba kuwa makini katika kuangalia maafa mengine yanayotokea kidogo kidogo, kama tulivyozungumza mwanzo, tumetia tena katika ibra huko. Sawa. Hata ikiwa vitu hivi ni alama za kiyama, lakini hatujaambiwa tusiwache tahadhari. Ndio hapa nafanya mafupisho. Mwalimu ni mtu akaizungumza kwamba hata ikiwa ni Mtume kasema alama za kiyama, lakini haina maana kama ni alama ya kiyama basi sisi tukakaa nini? Maktufu al-aidi, tusubiri. Tukiambiwa alama za kiyama watu tutakuwa haraji vita, kwa hivyo wache tuachie watu wauawe. Jambo tufanye hivyo. Sisi tumeambiwa tuchukue nini?
Adha.
Tuchukue hadhari. Wala hatujui hicho kiama chenyewe kama ndio hicho kitatuangukia sisi hata.
Sasa.
Katika alama za kiyama zipo chungu nzima, lakini haina maana kwamba ndio tayari sita kiyama. Kuna alama chungu nzima na hakisimami kiyama isipokuwa watu wazuri wote hawapo katika dunia. Je, sasa hivi bado hamna wazuri? Sasa je, hamna alama za kiyama? Kwa hivyo nafikiri hiyo ndio swala muhimu. Na mwanadamu kazi yake ni khalifa na kupambana vile vile na nini matokeo mbalimbali ambayo yanakuja katika ardhi ili kuweza kumthibitisha ule ukhalifa wake.
Shukran Sheikh Talib Juma.